Hello ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success, na leo ningependa kukufundisha sheria au rules au kanuni ambazo unatakiwa kuzifuata kama unahitaji kufanikiwa katika maisha yako. Hizi sheria zimefanyiwa utafiti ndugu yangu, kwa hiyo nakuomba uzishike vizuri, na napoendelea kuongea hapa naomba uzinote sehemu. Kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na comment katika channel ya Way of Success, pia kubofya alama ya kengele ambayo iko pembeni ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapo upload video mpya. Bila kupoteza muda ndugu yangu, nashukuru sana kama umesubscribe, umelike na umeshare na kucomment. Bila kupoteza muda njoo tuanze sheria ya kwanza. Ya kwanza inaitwa BYG. Inaitwa Believe Your God. Muamini Mungu wako. Kwa wale Waislamu tunamwamini Allah, kwa wale Wakristo tunamwamini Mungu wetu. Na kama una dini yako nyingine una Mungu wako ambaye unamwamini, muamini huyo. Kwa maana yeye ndiyo anayekupa pumzi ambayo inakusababisha mpaka leo unaendelea kuishi, na atakayekusaidia ili uione kesho ya mafanikio, na ambaye atakuwezesha ili uishi maisha marefu, na ambaye atakusaidia sana kukupa plani na vitu vingine vingi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu ambayo tunamtegemea Mungu ndiye aweze kuvikamilisha. Kwa hiyo nitakuwa muamini Mungu wako. Hiyo ndio sheria namba moja kubwa. Na twende kwenye sheria namba mbili. Sheria namba mbili inaitwa CYMS, ambayo inaitwa change your mindset. Badilisha mtazamo wako wa kufikiria kwenye ubongo wako. Unatakiwa ubadilishe. Kama ulikuwa unafikiria negative, unabidi uanze kufikiria nini positive. Kama ulikuwa na mafikirio hasi, unabidi uanze kufikiria mafikirio nini chanya. Hii ambayo itakuwezesha sana kutoka kwenye hali ambayo ulikuwa nayo, uliokuwa nayo kwenda kwenye hali nyingine, kwenda kuanza kufikiria mambo ya watu waliofanikiwa. Unaanza kufikiria kutoka kwenye negative. Labda ulikuwa unafikiria vitu vya kipumbavu. Let assume labda unafikiria kila muda siku uwe ishinde Instagram, siku cheki umbea, siku cheki nini, matukio ya mastaa, habari za mastaa. Kwa hiyo uki change your mindset utaanza kufikiria, ngoja niwafuatilie watu waliofanikiwa, ngoja niwafuatilie kina Mo walifanyaje, ngoja nifuatilie biashara za kufanya, ngoja nicheki video. Baada ya kwenda kucheki sijui ya skendo za mastaa, unaingia unaanza kucheki video kama hizi ambazo ninatoa za sijui biashara za kufanya sijui nini. Hii itakusaidia sana kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo uta change your mindset, kwa hiyo badilisha fikra zako au badilisha mtazamo wako wa kwenye ubongo ya. Na sheria ya tatu ni practice OQP, manake practice only quality people. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi au uige vile vitendo vya watu ambao wako quality, watu waliofanikiwa. Let assume kama vitendo kama hivyo, labda kuamka asubuhi mapema, kujisomea vitabu, kufanya mazoezi asubuhi, kumuomba Mungu wako, kuwahi kazini asubuhi, kuwahi kuamka asubuhi, kunywa kifungua kinywa na vitendo vingi vya ambavyo wanafanya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie kwenye video kama hizi ujue vitendo vya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo inabidi na uanze kuvi practice only quality people. Vitendo vile ambavyo wanafanya watu ambao wako quality, watu waliofanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo inatakiwa na uige ili na uanze kuishi hivyo vitendo au uanze kuishi hayo mazoezi ambayo watu ambao wanaweza, ambao watu wenye mafanikio wanayafanya. Kama nilivyokuambia, labda kuamka asubuhi, kusoma vitabu nani, kuna video yake ambayo iko kwenye hii YouTube yangu channel inaitwa tabia za watu waliofanikiwa. Kwa hiyo ukicheki zile tabia ukaanza kuziishi kuanzia leo, na kuhakikishia mafanikio yatakuwa juu yako. Twende tabia au sheria ya nne. Hii sheria ya nne inaitwa WS, work smart. Kwa hiyo nitakuwa kwenye ile biashara yako unaifanya, labda kwenye kazi yako, unatakiwa work smart, ufanye kazi yani work smart, fanya kazi yako kwa nini? Kwa ubora. Unatakiwa ufanye kazi yako iko smart, safi, ambayo hata itaweza kumvutia mtu au kumvutia mteja au kumvutia hata mtu yeyote aipende kazi yako au aipende hiyo biashara yako au apende hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo unatakiwa work smart kwenye hicho kitu ambacho unakifanya, ufanye kwenye smart, yani ufanye kitu kiwe sahihi kwenye ubora wake. Na sheria ya tano ni work hard. Kama ninavyojua kila kitu kinahitaji ufanye kazi kwa bidii ndipo Mungu atakubariki.
Ya kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, work hard. Ukiweka hard hii itakusaidia kwa sababu unaweka smart, unakuja unaweka hard, unafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo itakusaidia kupata mafanikio haraka sana ndugu yangu. Ya na hamna ufrimason wala nini kama imani za watu wengine wanavyoamini. Ya hapa ukifuata hizi sheria kuanzia ya kwanza niliyokuambia. Kwa na kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, hizi sheria zinoti pembeni, anza kupractice moja baada ya nyingine, na mwisho wa siku zi practice zote tano. Hapo ndugu yangu utaitwa mchawi, utaitwa kwa Freemason, utaitwa kila aina ya majina sababu ume practice hizi sheria. Na ndugu yangu usione mtu aliyefanikiwa sababu hamna uchawi. Na kama kuna uchawi basi nawe nenda ili uone kama utakuwa kama yeye. Ila ndio pesa ina sheria zake, mafanikio yana sheria zake. Kwa ndio maana nakwambia hata maisha yana sheria zake ambazo ukizijua utaona maisha yako safi, maisha yako simple, na habari za kulalama zote zitakuisha, kusema maisha magumu, sijui vyuma vimekaza, sijui nini, sijui nini, kwa hivyo vyote vitaisha. Kwa hiyo hizi ni sheria, kama unahitaji mtu mafanikio unatakiwa zifuate hizi sheria. Kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, kama umelike, umeipenda video hii, nakuomba ulike, na pia kama una maoni au una mchango kwenye channel hii, labda una maoni, una mchango, kuna kero ambayo inakukera kwenye hii channel, kwa nakuomba usisahau kucomment, au kama unaona channel ya kusaidia nini, kwa nipe comment, nitazipitia. Kwa support yako ndio nguvu yangu, na unavyozidi kucomment ndivyo unavyozidi kunitia moyo ili niendelee kuproduce au kuzalisha video nyingine nzuri nzuri zaidi ya hizi. Ya, pia kitu ambacho nakuomba ndugu yangu usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment katika channel ya Way of Success. Ya, asante.